Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645.
Bakari ni mhifadhi katika shamba la miti Sao Hill, nahusika na masuala ya ufugaji nyuki. Katika shamba letu la misitu Sao Hill tunafanya shughuli ya ufugaji nyuki, na shughuli hii tumeanza tangia mwaka 2013 tukiwa na mizinga 50. Kwa hiyo baada ya kuanza na mizinga 50 tumeweza kuongeza idadi ya mizinga mpaka sasa mwaka 2020 tuna takribani ya mizinga 1263. Shughuli hii ya ufugaji nyuki katika shamba la miti Sao Hill ni shughuli muhimu sana katika uhifadhi, kwani inasaidia shamba kuifanya ile misitu ya asili iweze kuzalisha kutokana na shughuli ya ufugaji nyuki. Shughuli ya ufugaji nyuki imesaidia sana kuongeza pato katika maduhuli ya serikali, kwani mpaka sasa hivi tumevuna takribani tani 6.7 za asali ambazo hizo zimeweza kuuzwa na kuweza kuingizia shamba letu fedha na kuongeza pato la taifa. Ukiachana na swala la kuongeza pato, shughuli ya ufugaji nyuki katika shamba la miti Sao Hill imesaidia kuwapa wananchi ambao wanazunguka mradi huu wa serikali elimu juu ya ufugaji bora wa nyuki, na wananchi hao wamekuwa wakijipatia elimu hapa katika shamba la miti Sao Hill. Lakini pia shamba la miti Sao Hill limekuwa likitembelea baadhi ya vikundi ambavyo vinafanya ufugaji nyuki na kuwapatia elimu bora ya masuala ya ufugaji nyuki. Mwaka 2013 shamba la miti Sao Hill liliweza kutambua vikundi 10 vya ufugaji nyuki, na vikundi hivyo viliweza kupatiwa takribani mizinga 10 kwa kila kikundi pamoja na jozi moja ya pea ya urinaji wa asali. Kwa hiyo vikundi vile vimekuwa vikisaidia vikundi vingine vya ufugaji nyuki kwa njia mbalimbali za kuweza kurina asali katika namna ambayo iliyo bora, ambao hawawezi kuanzisha mioto ambayo inaleta athari katika mazingira yetu. Ukiachana na kuwapatia elimu, pia shamba la miti Sao Hill katika ufugaji nyuki limeweza kuwapatia ajira takriban vijana 20 kuajiriwa katika kitengo cha ufugaji nyuki kwa kila mwaka, na vijana hawa wanajipatia ajira na kuweza kupata fedha kwa ajili ya kujikimu na maisha. Ukiachana na ajira, shamba la miti Sao Hill limeweza kuzalisha asali bora ambayo inatumika na wananchi wa maeneo ya karibu na shamba, lakini pia asali hii imekuwa ikiuzwa katika maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa pia, na imekuwa ikipendwa sana na watu wengi. Kwa hiyo asali ambayo inazalishwa na shamba la miti Sao Hill ni asali bora ambayo imethibitishwa na inapatikana katika duka letu la shamba la miti Sao Hill, lakini pia asali hii inaweza kupatikana katika duka la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambalo liko makao makuu ya Dar es Salaam.
Wavunaji wadogo wanalalamika kuhusu soko.
Katika masuala ya soko, wavunaji wadogo wadogo wa asali, shamba la miti Sao Hill pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania uko katika utaratibu wa kuwaweza kuwaunganisha hao wafugaji wadogo wadogo na kuweza kuwapatia namna gani ambao wanaweza kufikia masoko kwa urahisi. Kwa hiyo tumeanzisha utaratibu ambao unaitwa Honey Traceability System, ambayo hiyo itaweza kuwaunganisha wafugaji wadogo wadogo, wale wauzaji wa mazao ya asali ya ufugaji nyuki kwa ujumla, na mfumo ule utawawezesha wafugaji waweze kuyafikia masoko kwa urahisi, Lakini pia wataweza kuelezwa ni taratibu namna gani ambavyo wanaweza wakaiandaa ile asali yao ikawa katika ubora ambao unakubalika kwa walaji ndani na nje ya nchi.
Mbali na asali,
Ufugaji nyuki tuna mazao takribani 6 ambayo yanaweza kupatikana kutokana na ufugaji nyuki. Lakini katika shamba la miti Sao Hill mpaka sasa hivi tumeweza kuvuna mazao ya aina tatu ambayo ni asali, zao lingine ni nta na zao lingine ni chavua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweza kuvuna mazao hayo, lakini katika siku za mbele zinazokuja tunategemea kuvuna maziwa ya nyuki, tunategemea kuvuna sumu ya nyuki na pia tunategemea kufanya huduma za uchavushaji. Kwa hiyo kwa leo pia tunaweza tukapitia ni namna gani ambavyo tutaweza kuona watu wanavyoweza kuvuna chavua, mtaweza kuona. Kwa hiyo na hii itawasaidia pia wafugaji wengine wasitegemee tu asali na nta. Kumbe katika ufugaji nyuki wanaweza kupata mazao mengine hayo kama hayo ambayo nimekwisha kuyasema awali. Tukianza na chavua ni kwamba hili ni zao la nyuki ambalo linapatikana pindi ambapo nyuki anatembelea mimea ya aina mbalimbali. Nyuki anapokuwa anatembelea maua ya aina mbalimbali hutembelea sehemu ya ua na nyuki hupeperusha mabawa yake na kupuliza lile ua. Kwa hiyo pale ndio ile tunasema ni the pollen au chavua kwa Kiswahili inakuwa kama inapepea. Kwa hiyo nyuki anaikusanya katika miguu yake. Kwa hiyo nyuki anapokuwa inakusanya ile chavua katika miguu yake, husafiri nayo na kuja kwenye mzinga ambapo nyuki wenyewe hutumia chavua kama chakula chao ili waweze kutuzalishia sisi asali. Sasa mfugaji atawezaje kuvuna chavua? Kuna kifaa muhimu ambacho kinaweka katika nyuki wanapoingilia, na kile kinasaidia ile chavua ambayo iko kwenye miguu ya nyuki iweze kujikinga katika kifaa kingine ambapo kiko kwa chini yake. Kwa hiyo mfugaji ataweza kukusanya ile chavua na kuweza kuikausha na ikauzwa kama zao la ufugaji nyuki. Kwa hiyo tuko katika majaribio ya awali kabisa, kwa sababu wafugaji wengi walikuwa hawajaweza kujifunza namna gani ya kuvuna chavua. Kwa hiyo tutaweza kuwafundisha wafugaji wengi na zao hili litakuwa sokoni kwa siku zinazokuja.
kazi yake nini?
Chavua tunasema ni moja ya chakula ambacho kinarutubisha mwili, kina vitamins za aina mbalimbali, kina protini, kina wanga na inasaidia nini? Chavua inasaidia kwenye watu kama mtu anakuwa na allergy, inaweza kumsaidia, na inasaidia pia kwenye mfumo wa damu na inaongeza nguvu mwili. Lakini pia chavua inasaidia katika masuala ya uzazi, na chavua pia ina manufaa makubwa kwenye masuala ya saikolojia. Kwa hiyo zao hili tutakapoanza kuliuza, najua litawavutia watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakichanganya hiyo chavua pamoja na matunda ya aina mbalimbali unakula au unachanganya kwenye maziwa. Kwa hiyo ni kwa kifupi wanasema ni super food, kwa sababu nyuki anakuwa anatembelea maua ya aina mbalimbali. Kama nyuki atatembelea kwenye muhindi atachukua elementi za muhindi, akitembelea kwenye maboga hali kadhalika, akitembelea kwenye alizeti anachukua zile nutrients ambazo zinapatikana kwenye ua, akitembelea kwenye maua ambayo yana asili ya dawa hali kadhalika atachukua ile vile virutubisho ambavyo vinapatikana pale.
Na sumu ya nyuki ina faida gani?
Asante sana. Kwa sumu ya nyuki ni moja ya zao ambalo linatumika kwenye masuala ya dawa, na kwa Tanzania sisi wameanza Tabora, kuna baadhi ya watu wameshaanza, lakini katika shamba letu la miti hatujaanza bado, lakini tuna mipango ya kuanza. Ni namna gani inavunwa chavua? Sumu ya nyuki inavunwa kuna kifaa maalum kinawekwa nyuki wanapoingilia. Kifaa kile huwa kinawekwa umeme wenye volti chache sana, ambayo ukiwachokoza nyuki, nyuki wanakishambulia kile kifaa kwa kutumia sumu yao ile. Kwa hiyo mvunaji baada ya kupewa mafunzo maalum ataweza kuivuna ile sumu na kuhifadhiwa vizuri kwa ajili ya kwenda kutumika kwenye masuala ya kutengenezaji wa dawa.
Na maziwa.
Dawa yake inatibu nini yani?
Tafiti zinaonyesha kwamba sumu ya nyuki inasaidia kwenye watu ambao wanakuwa na uvimbe, sana sana zile vimbe za uzazi, na tafiti zinaonyesha kwamba mtu akiweza kupatiwa dozi nzuri ya sumu ya nyuki, uvimbe ule kama ulikuwa una sentimita labda 14, baada ya muda anapokuwa anaenda kufanyiwa vipimo, Ule uvimbe una tabia ya kusinyaa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania unajitahidi sasa, umeshaandaa taratibu za kufanyia tafiti haya mazao mengine. Kwa siku za mbele tukishirikiana na tukishafanya hizi tafiti za aina mbalimbali tutakuwa tuna hizo huduma. Kwa hiyo kitaalam zinaitwa bee therapy, na wengi wanafanya hivyo na wanaondokana na nini, na hizo vimbe ambazo zinakuwa kwenye via vya uzazi.
Wakati maziwa ya nyuki yana faida gani kwa binadamu?
Maziwa ya nyuki ni moja pia ya zao lingine la ufugaji nyuki ambayo kwa jina la Kiingereza wanaita royal jelly. Maziwa ya nyuki haya yanapatikana kwa namna gani? Wafugaji nyuki atakapopatiwa mafunzo maalum ya masuala ya ufugaji nyuki, akafundishwa ni namna gani ya uzalishaji wa malkia. Wakati wa ukuaji wa malkia, maziwa haya ya nyuki huzalishwa na nyuki wadogo ambao wanakuwa kuanzia siku 1 mpaka siku 4. Kwa hiyo nyuki wale wadogo katika tezi zao huwa wanazalisha ya mazao, wanazalisha ya maziwa kwa ajili ya kulisha tunasema ni seli ya malkia. Kwa hiyo yale maziwa yanapokuwa wamelisha zile seli za malkia, zile seli zinakuwa na ndani ya siku 16 malkia anazaliwa katika mzinga. Kwa hiyo huyu mkulima ili aweze kuweza kuvuna maziwa ya nyuki ni lazima ajue zile hatua za ukuaji wa malkia. Katika ile siku ya 8 tangia ile seli ya malkia inapokuwa, basi ndio pale sasa mfugaji anafundishwa namna gani ya kutoa ile seli ya malkia pembeni, akavuna yale maziwa. Tuko pamoja? Na yale maziwa yakishachukuliwa huwa hayawezi kukaa nje, ni lazima yahifadhiwe kwenye friji au freezer. Ukiweka tu nje, baada ya muda yanaharibika. Kwa hiyo ni moja pia ya zao ambalo tukianza kulivuna linauzwa kwa gharama sana, lakini pia uhifadhi wake unahitaji pia muwe na vifaa maalum kwa ajili ya kuvuna maziwa ya nyuki. Yanasaidia nini? Maziwa ya nyuki ni chakula ambacho kina protini ambayo haipatikani kwenye aina yoyote ya marage au tunasema tunapata protein kwenye nyama. Kwa hiyo protini ambayo inapatikana kwenye maziwa ya nyuki ni ya hali ya juu ambayo wenzetu katika nchi ambazo zimeendelea wanatumia ile maziwa kama ni moja ya virutubisho ambayo mtu akiweza kuyatumia hawazeeki haraka. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wanasema ni anti-aging. Mtu anapokuwa anatumia yale maziwa ya nyuki kama chakula, wengine wanachanganya na asali wanakula, inawasaidia wao kufanya nini? Kuzifanya seli zao za mwili zile ambazo zimekufa, nyingine zinarudishwa kwa haraka. Kwa hiyo wafugaji wengi siku za mbele tutawafundisha namna ya kuvuna ya maziwa na namna gani ambavyo wanaweza pia wakatengeneza vidonge ambavyo vinatokana na maziwa ya nyuki. Kwa haraka haraka ni kwamba maziwa hayo ya nyuki ili mtu aweze kuyavuna ni lazima ajifunze namna gani ya uzalishaji wa malkia wa nyuki. Na pia kama mtajua, zamani wazee walikuwa wanapenda kula yale matoto. Wakila matoto yale wana uhakika kwa sababu yana kiasi kikubwa cha nini? Maziwa ya nyuki.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu.
Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.